Ujasiri kwa maombi. Hai Mwana wa Mungu leo nitangulie, nimekuja, nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie maisha yangu, nitangulie leo. Ealarabushadabaganda yewe, nitangulie Bwana, nitangulie. Yesu nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie. Leo nisaidie, Yesu nisaidie. Rabana boshala kataya yakababa shalida babo yada yawe nitangulie Bwana. Rakata ya la bashala babosale, unatutangulia Baba, Mungu wa neema, tunaomba leo utusaidie Bwana, utusaidie kupenya kwa uwepo wako Baba, utusaidie kuzama ndani kwa upako wako kwa jina la Yesu, utusaidie Mungu wa neema kwa maombi yetu, utusaidie Mfalme mchana wa leo. Utusaidie Mungu wa majeshi, utusaidie Mfalme wa neema, utusaidie Simba kabila wa Yuda, utusaidie Baba kwa jina la Yesu. Kila mmoja tunakimbilia tu kiti cha neema kwa ujasiri, tunaambia Baba neema yake yawe nyingi siku ya leo kwa jina la Yesu. Neema yake yawe nyingi kwa maisha yetu siku ya leo, neema ya maombi ububujike kwa maisha yetu kwa jina la Yesu, neema ya kupenya ndani kwa uwepo wa Baba, neema ya kuzama ndani siku ya leo kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, hakuna jambo linalokushinda wewe. Wewe ni msaada wetu wa karibu Bwana, wewe ni tumaini la utukufu wa maisha yetu, wewe ni mwanga wa mianga siku zote Bwana. Wanaokukimbilia wanapata msaada, wanaokutegemea wanapata nguvu mpya, wanaokutegemea ni kama milima Sayuni ambayo haitaondolewa. Wanaokutegemea wanapata neema ya kuishi, wanaokutegemea wanapata neema ya ufanisi, wanaokutegemea wanapata neema ya baraka. Ndivyo Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunabojeka na kubondeka miguuni pako, tunanyenyekea chini ya utawala wako Baba, kama yala uneavyo shauku mito ya maji, ndivyo moyo wetu inavyo shauku ya kukuabudu, moyo wetu inavyo tamaa ya kutafuta uso wako. Biblia inasema tumtafute Bwana maadamu apatikanapo, tukuite Bwana maana uko karibu. Mfalme wa milele, wewe uko karibu, uko karibu na wanaoomba kwa ibada hii, uko karibu na wanaoomba kwa mkutano huu, uko karibu na wanaoomba ndani ya nyumba hili. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, uko karibu na wanaoomba mahali hapa Baba. Ujasiri ambao tuko naye na wewe ni kwamba tukiomba sawia na mapenzi yako unatusikia. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu unatusikia. Kama unaongozwa kuweka magoti chini unaweka tu. Kama unaongozwa kulala kwa tumbo unalala tu. Kama unaongozwa kuomba kwa maombi ya lugha ya mama, wewe omba tu. Kama unaongozwa kuomba kwa lugha yeyote, wewe omba tu. Bora tu tufikie kiti cha neema kwa ujasiri. Bora tufikie kiti cha neema mahali msaada inapatikana. Bora tufikie kiti cha neema mahali nguvu inapatikana. Bora tufike kwa kiti cha neema mahali msaada inapatikana. Makaposhata pakanta rabadaboshadabo. Katika jina la Yesu mbingu inafunguka. Mbingu yetu inafunguka kwa jina la Yesu. Mbingu yetu inafunguka na anga yetu inafunguliwa. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, anga yetu inafunguka siku ya leo. Mbingu yetu inafunguka kwa jina la Yesu. Huu ni uwezo wa Mungu iliyo juu yetu. Huu ni uwezo wa Mungu ambao unatawala maisha yetu. Hii ni nguvu za Mungu ambazo ziko juu yetu mchana wa leo. Hii ni neema ya ufanisi ambayo unamimina kwa maisha yetu. Baba mbinguni, nuru yako inashuka kwa maisha yetu. Nuru ya Mungu inashuka kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunafanyika nuru jinsi yalivyo nuru. Natangaza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, uwezo wa Wa Mungu unamiminika kwa maisha yetu kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Upako kiutawala Mungu, kila mmoja tunapenya, kila mmoja anazama ndani, kwa sababu tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji nguvu za Bwana kwa maisha yetu, tusaidie na urejesho wa Bwana kwa njia ya upako kwa jina la Yesu. Jehova unayerejesha Baba, naomba ukaturejeshe kwa nguvu zako, ukaturejeshe kwa uweza wako kwa jina la Yesu. Kila mmoja naomba Mungu anapenya ndani kwa maeneo ya maisha yake. Tunahitaji kuona Bwana akitimiza, tunahitaji kuona Mungu akitenda miujiza kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunahitaji kuona ushindi na urejesho na mambo mpya kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunahitaji kuona upako mpya wa Bwana, tunahitaji kuona ufufuo wa Mungu, tunahitaji kuona urejesho wa Mungu kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunahitaji kuona urejesho, Mungu akirejesha yote ambavyo vimepotea kwa maisha ya mtu, yale ambayo yamepotea kwa maisha ya mtu, Baba akarejeshe. Kila mmoja naomba, kama ni fedha ilipotea, Mungu arejeshe. Kama ni amani ya moyo wako ilipotea, Mungu arejeshe. Hosana akarejeshe kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, nguvu za kiutawala Bwana zinaambatana na maisha yetu, wana wa Mungu. Nguvu za kiutawala Mungu zinaambatana na maisha yetu kwa jina la Yesu. Upako wa kiutawala Bwana unamiminika kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimeibiwa, chochote ambacho kimechukuliwa, chochote ambacho kimenyakuliwa kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Watu wamepenya ndani, watu wanapenya ndani, watu wanaomba, watu wamezama ndani kwa kiti cha neema, watu wamepenya kwa kiti cha neema, watu wamepenya ndani kwa Bwana, watu wamezama ndani kwa kiti cha neema, watu wameingia ndani ya Roho, watu wanaingia ndani ya Roho. Usikubali kukaukiwa, ondoka kwa usingizi wa kiroho, ondoka kwa usingizi wa kiroho. Kila mmoja zama ndani, kila mmoja omba kwa lugha unaelewa, kila mmoja penya kwa lugha unaelewa, kila mmoja zama ndani kwa Bwana. Machozi yako yabubujike, machozi yako yamwagike. Achilia Bwana kwa jina la Yesu, machozi ya mtu yamwagike. Biblia inasema tumrudie Bwana kwa kuomboleza, tumrudie Bwana kwa kulia. Watu wanamlilia Bwana, watu wanaomboleza kwa Mungu. Makabashana baganda, watu wanaomboleza kwa Bwana. Kila mmoja anasema moyo wake, kila mmoja anamwaga moyo wake kwa Bwana. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, wewe hauna upendeleo, wewe hauna ubaguzi Bwana, hauna ukabila. Chote kilicho chema chatoka kwako Baba mianga. Wewe hauna kubadilika, hauna kivuli cha kigeugeu. Wewe sio mtu ukanena uongo, wala mwanadamu ukajute. Iwapo umesema unatenda, umesema Bwana, wewe ni Mungu ya wote wenye mwili, hakuna jambo usiloliweza. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, umetupatia roho ya Bwana, tunatawala pamoja na Yesu, tunarudi pamoja na Yesu. Na Kristo Yesu amefanyika maskini, ijapokuwa amekuwa baraka, amekuwa tajiri. Lazima tupate baraka, lazima ufanisi aje. Tunatoka kwa stress, tunatoka kwa pingamizi, tunatoka kwa majuto. Watu wamezama, watu wamepenya kwa maombi, watu wanatengeneza maisha yao. Kama hujapenya, tuendelee, tuendelee. Kama hujazama ndani, endelea, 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 tusikie machozi yanatoka. Heri machozi yatoke kwa maombi, heri machozi yamwagike kwa maombi. Nakwambia kila mmoja anatengeneza maisha, kila mmoja tengeneza maisha yako. Umeongozwa kwa kuomba, kwa kulala, unaweza lala. Unaongozwa kwa maombi ya magoti, unaweza piga. Unaongozwa kwa maombi ya lugha ya mama. Tuendelee, tuendelee, tuendelee hadi kitu itakapofanyika. Biblia inasema nyinyi watakatifu msiwe kimya, nyinyi mnaomcha Bwana msiwe kimya, msiwe kimya. Anasema mnikumbushe tuojiane, elezeni mambo yenu, mpewe haki yenu. Watu wanaomba wapate haki yao. Kila mmoja anaomba, tunamkumbusha Bwana, tunamkumbusha Bwana akatimiza agano lake, tunamkumbusha Bwana. Biblia inasema utakapokuwa na imani kama punje la haradali, utakapokuwa na imani, walio na imani wanapaza sauti zao. Kuna maombi haitaki ya moyo, unataka maombi ya afya, inahitaji ya sauti. Unahitaji maombi ya familia, unahitaji sauti. Na kwambia zingine lazima upaze sauti. Bartimeo mwana wa Timeo alikuwa anazuiliwa, lakini akapaza sauti yake. Ijapokuwa alikuwa amezuiliwa, sauti yake alisikizwa. Maroho za kwenyu zikikuzuia, sauti yako inasikizwa. Madhabahu za kwenyu zikikuzuia, na sauti yako inasikizwa. Nakwambia wapendwa, umezuiliwa kwa mwili muda mrefu, lakini sauti yako inasikizwa. Paza sauti yako kwa Bwana.
Bwana. Jehova amesema hatakuacha. Mungu amesema hatatuacha, hatatuacha kama yatima, atatutumia msaidizi mwingine ambao ulimwengu hauwezi ukampokea kwa sababu hawamtambui. Wewe jua Roho Mtakatifu anakusaidia kwa sababu unamtambua. Nakwambia Roho Mtakatifu anakusaidia. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, naomba utukufu wa Mungu ujaze nyumba, utukufu wa Mungu ujaze nyumba, utukufu wa Mungu ujaze nyumba, utukufu wa Bwana ujaze nyumba, utukufu wa Baba ujaze nyumba. Naomba utukufu wa Mfalme ujaze nyumba, utukufu wa Jehova ujaze nyumba, utukufu wa Mungu ujaze nyumba, neema ya maombi ujaze nyumba, neema ya kupenda ujaze nyumba, neema ya kuzama ndani kwa Bwana ujaze nyumba kwa jina la Yesu. Vizuizi ziondolewe, ukuta wa mapepo zibomolewe, ukuta wa shetani anguke, kamba za shetani zikatike, kamba za adui zikatike, mikosi ziondolewe, nguvu za giza zihame, watu wapenye, watu wanapenya, watu wanapenya, watu wanapenya kwa jina la Yesu. Utukufu wa Mungu unajaza nyumba. Aya, ya, ya, ya. Wingu ya Bwana iliyofunika nyumba ya Musa unafunika nyumba hili katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana unafunika nyumba hili. Utukufu wa Mungu unajaza nyumba. Kila mmoja anapokea hiyo neema, kila mmoja anapokea neema ya kupenya. Unasikia maombi ni tamu, unasikia maombi imefika kwa moyo wako. Ikifika kwa moyo wako ndio inagusa Mungu. Maombi yako yakifika kwa moyo wako ndio inagusa Mungu. Nakwambia ingia ndani ya power, ingia ndani ya power kwa lugha unaweza elewa. Hata kama ni lugha ya mama, ingia nayo ndani ya power. Kila mmoja ingia ndani ya power ya Bwana. Lazima tupenye ndani ya upako wa Mungu, ndani ya upako wa Bwana. Malabada bashana haya, ndani ya upako wa Jehova tunapenya. Lazima vitu zitendeke, lazima vitu zitendeke, lazima miujiza itendeke. Mtu anapokea miujiza yake, watu wanatengeneza maisha, kila mmoja anatengeneza maisha yake. Bwana Mungu anatengeneza maisha yetu, tunatengeneza maisha kwa maombi. Maombi inatengeneza maisha yetu, maombi inatengeneza hali yetu, maombi inatengeneza uzao wetu, maombi inatengeneza wake zetu, maombi inatengeneza waume zetu, maombi inatengeneza vitu vyote, maombi inatengeneza watu wamepenya. Zama ndani mpaka ufili umepotea ndani ya roho. Biblia inasema tulewe kwa Roho Mtakatifu, tulewe kwa Roho Mtakatifu. Omba mpaka ujisaulishe, omba mpaka usaulike, penya hadi usaulike. Hiyo ndio njia moja kuingia katika roho. Anaingia kwa roho, anaingia kwa roho, anajikuta amesaulika na ananena lugha za mbingu katika jina la Yesu. Watoto wako lazima wasimame, nyumba yako lazima inawiri, lazima manufaa ipatikane, ufanikiwe mjini, ubarikiwe mjini. Mungu akupatanishe na watu watakaosimama na wewe, Mungu akuunganishe na watu watakubariki maishani kwa jina la Yesu. Lazima tufanikiwe. Watu wanaomba maombi ya ufanisi, lazima tufanikiwe kama Efraimu na Manase. Lazima tuitwe heri, lazima tuitwe wabarikiwa, lazima tuwe kichwa, lazima tuwe juu. Yelokoposhandaba abragadabaganda mandelebosekea lekoposha babago mahalada brasoda mila yekoposha makataya. Watu wamepenya kwa lugha, watu wamezama ndani kwa lugha, watu wamezama ndani kwa maombi. Lazima vitu zitengenezeke, lazima Mungu atupiganie. Wapendwa, Jehova anatupigania. Hiyo maombi unafanya iende bure. Wachawi ambao wanakuwinda na kwambia watatoboa kwa sababu ya hiyo maombi.
Ninaomba watu wako Bwana, mbingu zao zifunguliwe, naomba mbingu ifunguke, mbingu za watu zifunguke kwa jina la Yesu, mbingu za watu za faida ifunguke. Kwa jina la Yesu, Bwana Mungu aliye hai, ulisema Bwana utatuacha, ulisema utakuwa pamoja nasi. Hata Baba umesema kwa neno lako, majina yetu umeandika kwenye kiganja cha mkono wako Baba mbinguni, kwa jina la Yesu. Yesu anasema mweze vumilia na mimi hata 1 hour. Kuna zingine lazima tupenye tuende zaidi, hata kama zaidi ya 1 hour. Zingine lazima tuende, hata kama hujui kuomba, Roho atakusaidia kuomba. Wapendwa, hata hujui kuomba, wewe endelea na hiyo maombi, hata kama ni maombi ya kurudia rudia. Biblia nasema na Yesu akarudia yale maombi. Yesu akisema kikombe hiki, alikuwa anarudia rudia, na yeye alikuwa Yesu. Hata unaweza rudia rudia mpaka itendeke katika jina la Yesu. Bartimayo alikuwa anapaza sauti yake, anasema mimi hapa nataka kuona. Ayayayayayaya, alikuwa anamwita Yesu. Yesu akamuuliza watakaje? Akasema vile anataka. Wapendwa, lazima tuseme vile tunataka kwa Bwana. Tunataka tuinuliwe, tunataka amani ije, tunataka furaha ije, tunataka kazi ya shetani ivunjike, tunataka mikosi ivunjike, tunataka ndoa ziondolewe, tunataka kazi ya shetani ivamiwe, nguvu za giza zivamiwe, utawala mapepo Mfalme mwenye enzi, ututetee sio kama vile wa Yuda, ututetee mwalimu mpole, ututetee ngome imara. Hosana, hosana, dhoruba inapokea, mapepo yanakusikia, wewe ndio unakuwa ututetee. Hosana, hosana, wewe ni mwalimu mpole, takatifu wa Israeli, wewe ni nuru ya ulimwengu. Tunaomba ututetee, nataka ututetee, naomba ututetee. Biblia inasema matarajio wenye haki utafutilia mbali. Tunaomba ututetee, ututetee, ututetee. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Zingine lazima ushindilie wanawa. Yesu anasema uweze vumilia na mimi hata lisali moja, huwezi kaa na mimi kwa maombi hata lisali moja. Wapendwa, kuna maombi zingine haziwezi fanyika hadi uende zaidi. Kuna zingine lazima usonge zaidi. Kuna zingine lazima zingine zitafanyika wakati unapanda kiwango. Inua kiwango, toka kwa kiwango cha kiwiko, ondoka kwa kiwango cha magoti, ondoka kiwango cha kiuno. Zama ndani sana, sisitiza, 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 sisitiza. Watu wanaosisitiza, hautahitaji kung'ang'ana kesho, hautahitaji kung'ang'ana kesho.
Katika maisha yangu Bwana,
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha It is a blessing in the name of Jesus. 3 3 3 3 ya 3 3.